Katika ulimwengu ambao mimi na wewe rafiki yangu tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu ni waoga sana, hasa waoga katika mambo ya usoni. Kila aliyekaa hapa, hata mimi niliyesimama hapa, tunaamini kwamba hakuna anayejua mambo ya kesho. Kesho yako hujui itakuwaje. Hata kama wewe ni tajiri kiasi gani, una fedha kiasi gani, umebarikiwa katika mambo kiasi gani, lakini hili linakuhakikishia haujui kesho yako. Na kwa sababu ya hiyo siri ya kutokujua kesho, watu wengi wanaishi katika hofu na mashaka makubwa. Na kwa namna hiyo wenye akili wamebuni njia za kuwatabiria watu mambo ya kesho. Na sasa ukimkuta mtu anayejifanya kujua habari zako za kesho, huyo anaweza kukuambia chochote na ukafanya. Paulo na Sila walikuwa ni watumishi wa Mungu, watu ambao Mungu ameweka karama ndani yao ili wamtukuze Mungu na kumwabudu. Na kazi waliokuwa wamepewa ni kuhubiri habari njema. Watu wakubwa ambao Bwana aliwatrust akaweka kazi ndani yao ili wahubiri Injili. Sina muda wa kunitosha kueleza namna Paulo na Sila walivyokutana, lakini kwa kifupi ni kwamba Paulo na Sila walikutana kwa namna ya ajabu sana. Palikuwa na kelele, fujo, vita na mtafaruku katika kanisa la Korinto, wakati Paulo na Barnaba wakihubiri Injili kule. Na kesi iliyokuwa pale kanisani iliyoleta vurugu ni chakula. Watu wakawa wanaulizana, ni chakula kipi kinafaa kuliwa? Je, ni nyama gani iliwe? Maana kulikuwa na tabia ya watu kwenda kuchukua wanyama wanapeleka hekaluni. Basi yule mnyama akishatolewa sadaka, ile nyama inayobaki inapelekwa sokoni kuuzwa. Sasa kila mtu alipotaka kwenda kununua sokoni nyama, ilibidi aanze kuuliza maswali. Hii imetoka kule hekaluni au haijatoka? Kwa hiyo mwisho Paulo akafundisha kwa summary, akasema ukienda kununua chakula, kununua nyama buchani, usiwe na maswali. Kama roho yako inataka kununua nyama, as long as unajua nyama hiyo sio najisi, nunua tu. Usianze maswali, hii imetoka hekaluni, imesongolewa, haijasongolewa. Hiyo fundisho likawa gumu sana, theolojia ikawa ni ngumu, watu wakaingia kwenye mtafaruku na mengine mengi mengi kadha wa kadha. Muda unitoshi hata yale mambo ya kufunika kichwa, mwanamke anapohubiri afunike kichwa au asifunue, yalikuwa ni mambo ya cultural. Ngoja nikupe toka kidokezo. Ilikuwa hivi, history must be led. Hallelujah. Yani ilikuwa hivi, binti akipata mchumba, zamani zile wenzetu walikuwa na nywele sio kipilipili hicho. Sasa akiweka nywele zake vizuri namna hii, amechumbiwa labda na Dani. Baadaye tena Dani alivyomchumbia, anachukua picha ya Dani, anaweka kwenye ule mkunjo wake wa nywele, anaiweka hapa pap, ili kuonesha kwamba mimi hapa ni mchumba wa Dani. Kwa akija nayo kanisa, bahati mbaya kumbe akina Dani wa wakati ule hawakuwa waaminifu. Amemchumbia Debora, amemchumbia Ana, amemchumbia Fatuma, amemchumbia wote wamechukua picha zake. Wakikutana kanisani, huyu ana picha ya Dani, huyu ana picha ya Dani. Kinachotokea nini? Ugomvi kanisani. Ndio maana Paulo akasema mtu anapotaka kuhubiri kanisani afunike kichwa, maana mnatuboa na mapicha yenu ya uchumba. History must be led. Hiyo ni moja kati ya content za kwa nini watu wafunike kichwa wanapohubiri. Kama unataka zingine, njoo nyuma ya kibweta. Kwa hiyo kulikuwa na kesi nyingi zinaendelea katika kanisa. And therefore hadi ikawa ni changamoto Paulo na Barnaba wakaamua kuondoka kwenda General Conference. Wakati huo General Conference ya kanisa ilikuwa Yerusalemu, na mwenyekiti wa General Conference wakati huo alikuwa ni mzee Yakobo. Wanaonielewa nipungie mkono. Walipoenda kule wakajadili, Biblia inasema wakakaa kwenye Sanhedrin, wakakaa kikao kuelezea namna ya kuseto migogoro ya kanisa la Korinto.
Wakaanza kuelezea mambo pale hivi na vile Gentiles wanavyoingia ndani ya kanisa waishije. Maana kuna ndume fulani zilitoka Yerusalemu zikaenda kuwafundisha wale watu kwamba ili uwe Mkristo lazima utahiriwe, lazima ufanye hivi, lazima ufanye hiki, lazima. Baraza likaamua kwamba hawa watu waandikiwe barua ya maelezo ya namna ya kuishi. Ukitaka kujua nayo yaongea, soma Matendo sura ya 15 ukifika nyumbani. Sasa wakawa wanaongea, mwisho wa siku akasema sasa tuandikie haya. Maana Petro pia alikuwepo, akatoa ushuhuda akasema, mimi mwenyewe ni mtu wa kwanza kupeleka injili kwa Gentiles. Nilipofika kule kwa Kornelio, watu hawa walipokea kipawa cha Roho Mtakatifu kama vile tulivyopokea sisi. Therefore nikaconclude kwa kusema Mungu hana upendeleo, mtu yeyote anayempokea anamkubali. Baada ya kufanya vile, barua ikaandikwa na maelekezo. Ndipo Paulo na Barnaba wakachaguliwa na mashahidi wengine wawili. Mmoja aliitwa Sila, mwingine aliitwa Yuda Barsaba. Hawa walikuwa manabii. Pamoja na waraka waliopewa, wakasema hawa wataenda kulituliza kanisa. Kwa hiyo Yuda akaenda na Sila na Barnaba na Paulo mpaka Korinto. Walipofika pale wakalielezea kanisa kikao kilivyoenda, feedback zimekuja, akina Yuda na Sila wakapata nafasi, wakalituliza kanisa. Wakakaa kwa muda, Yuda yule aitwaye Barsaba akaamua kurudi Yerusalemu. Sila kwa sababu ni mwinjilisti anapenda injili akabaki kidogo. Alipobaki, sikiliza Biblia, alipobaki siku moja akiwa amekaa, Paulo akasema sasa tuanze kurudi kuiangalia yale makanisa ambayo tumeyapanda kuona yanaendeleaje. Alipomwambia vile, ndipo mtafaruku tena ukatokea. Ngoja niwaambie, kuna wakati Mungu anaweza kaanzisha ugomvi kwa ajili ya kupanua kazi yake. Barnaba akaamka akasema sasa tunapoenda naomba nimuite Yohana Marko. Inasemekana kwamba Yohana Marko na Barnaba kulikuwa na undugu. Paulo akamkataa. Why? Ni kwa sababu Yohana Marko kuna wakati walipotaka kwenda kwenye injili kule Pamfilia, Marko aliwatoroka akasema naomba nikamuage mama yangu, akaenda jumla. Na hivyo Paulo hakutaka wazembe kazini, akasema huyu hanifai, staki. Wakagombana sana Barnaba na Paulo. Mwisho wa siku Barnaba akaamua kumchukua Yohana Marko ndugu yake, wakaenda Kipro. Lakini Paulo ndio akamchagua Sila. Haleluya! Wakaenda wakipita Kilikia ya Shamu, wakiagwa na makanisa, wakienda kufanya kazi. Time is not enough. Walipofika katika mji wa Filipi, baada ya kuona ndoto akiwa Troa, ile ndoto inasema njoo Makedonia, utusaidie. Alipofika Filipi, Paulo na Sila. Sasa wote twende Filipi. Fumba macho. Shh, shh, Filipi tayari. Walipofika Filipi, Biblia inasema walipokuwa wakienda mahali pa kusali. Kijana wa Magomeni, na wewe unayenitazama katika mitandao ya kijamii, kama kuna mahali ambapo kijana anapaswa kupatikana ni katika nyumba ya sala. Anasema Paulo na Sila walipokuwa wakienda katika nyumba ya sala. Kijana mwenye akili ni yule ambaye katika stori zake zote ukimsikiliza atataja ibada. Binti wewe, ukichumbiwa na kijana kuanzia asubuhi mpaka jioni, maongezi yenu hajakwambia chochote kama vile nafanya ibada, kama vile naenda kanisani, kama vile naimba kwaya, kama vile ninataka kuomba. Huyo ni jini, achana naye. Lazima kwenye maongezi yake ibada itajwe. Unasikia tu naenda bichi, naenda Sibamaga, naenda wapi? Jini hilo. Ninawaaga hata hivyo, nina uwezo wa kusema lolote saa hii, nikimaliza naondoka. Yaani unakaa na mtu, maongezi, story mnazozungumza ni zile zile. Yaani light, kama ningekuwa na control data zenu, ningekuwa na kata mawasiliano. Hai, hai. Umekula? Nimekula. Tuongee ngapi? My God. Usiku mzima mnaongea ujinga. Yaani umelala, umelalaje?
Yaani mwisho wa siku umemaliza muda wako wote wa uchumba, haujaongea kitu. Yaani you have not spoken anything. Ni muda wa kuongea mambo ya msingi. Mwenzangu, unafanya nini? Una biashara gani? Tukioana tutazaa watoto wangapi? Sio unaoana na mtu mnazaa sasa, vipi sasa eti mpaka mayai yote yaishe. Do you know una mayai mangapi wewe? Huo ndio muda wa kuweka mambo. Tutaishi wapi mwenzangu? Tanga, Morogoro au Kigoma? You decide. Sasa mnakuja baadaye mnaanza kutuletea shida hapa, pastor na changamoto. Mwenzangu kasema tuhamie Katavi. Sasa mlishindwaje kujadili? Paulo na Sila walikuwa wanaenda katika nyumba ya sala. Anataka nikwambie watu wanaoenda, wanaopenda kuwa katika nyumba ya sala, they always have the magnetic power. Holy magnetic power. Paulo na Sila walipokuwa kila wakati wanapita ile njia, wanaenda katika nyumba ya sala, palikuwa na binti mmoja mwenye mapepo, mwenye majini ya uaguzi. Kila walipokuwa kipita, yule binti anapiga kelele. Wanakwambia palipo na mtu wa Mungu lazima majini yapige kelele. Na hapa nawaambia Wakristo wa siku za mwisho, kuna hali ngumu. We are empty, yani hatuna nguvu wala power ya Mungu. Yani ni Wakristo tu wa majina. Tuna tai ndefu, nyekundu, maneno mengi, but we are powerless. Yani unatoka hapa unapanda daladala na mchawi hapa na hapa, lakini mchawi hata hapigi chafya. Sasa wewe ni Mkristo gani? Paulo na Sila wanapita, yani kile kivuli cha Paulo na Sila, yani mwenye majini, wewe saa hii wengine unakaa nao ndani. Mtu wa Mungu una lesoni ya robo mbili, lakini unaamka asubuhi umenyolewa, umenyolewa mpendwa. Unaanza kuuliza eti imekuwaje hapa? Na unasoma lesoni na unatoa zaka. Oh, shame on you. Sikiliza, Wakristo tunapaswa kuwa na power. Ngoja niwaambie ukweli. Hata kama tukihubiri injili mpaka mdomo katoka upepo, if we have got no power, hamna. Watu leo wamechoka na audio. Bwana anaweza, Bwana anakuja, ukapita Nazareti huku alikolelewa na siku ya Sabato. People now want to see. Since umekuwa msabato miaka 10, toka umekuwa msabato, what have you benefited from that God? Usinione hivi. Sisi ndio tuliokuwa waasisi wa kanisa la Magomeni. Na hapo ulipo umelogwa. Have dedicated their life to God and the power of God was in them. Yaani sikiliza, huwezi kuwa unajitangaza mimi ni Mkristo, mimi ni, wakati people they don't see any power. Yaani Wakristo wa siku hizi wamezoea mtu tu hata kibana na kichomi, oh jamani, nipeni namba ya Mbaga, nipeni namba ya Masunga. Who told you kwamba power inakuwa kwa watu fulani fulani? Claim that power is for you. Yaani umekaa tu, yani chochote mpaka mafua unataka kunipigia. Mtu ache tupumzike. Yaani mshiriki na mafua, pastor, hali ni ngumu nini? Mafua yani sione kama anapona. We vipi? Alo vipi bwana? Eh? Unatoa zaka, mtu wa Mungu, unawahi shule ya Sabato na leo utachelewa kwenda nyumbani. Eh? Wengine mtafika nyumbani saa 4. Halafu ufike tena usienjoy life. Who told you? Ask God to be in you. Ajua wengi wa Kristo nafikiri power ya Mungu kuwa ndani yako mpaka uache dhambi zote. Yaani kuna mwingine hapa anaogopa anasema sasa mimi kweli nilivyo hivi nitaomba power kweli, power itakujaje? Mimi mwenyewe mambo yangu najua le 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 le. Power haiji kwako kwa sababu wewe ni mtu perfect. Power inakuja kwako kwa sababu umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ombi la Mkristo wa kweli ni hili: Baba, mimi ni wako, fanya unavyotaka. Acha kujiwekea limitation. Baba, naomba unisaidie, yaani kuanzia leo nisilewe tena. Sasa unaanza kuangalia zilipo baa, kuna baa, oh, kuna baa, oh sorry. Rafiki yangu, kama ukiona baa unanuna, bado we ni mlevi. Mwambie Baba, mimi niko hivi, nikisikia harufu ya bia ndo nimeenda hivyo. Fanya jambo, usipofanya mimi nakufa. Yesu unampa nafasi ya kuingia ndani ili afanye.
Lakini unapojiwekea sheria, manake unataka uishi kwa kanuni. Acha kanuni, mwambie Yesu aingie ndani akupe kanuni ya kiroho. Sikiliza, hata kama usiposema amina, siku moja utanikumbuka. Power, yani wanapita pale, yule dada anapata tabu, anapata, yani itakiwa wewe ukikaa pale nyumbani kwako, majirani kama ni wachawi wapate tabu. Ukiamka tu asubuhi watu wamenuna, habari yako mama, na tuache. Kumbe ni kwa sababu ya mbata za malaika walizopata usiku wakati wakitaka kuja kukuchawia. Sasa wewe umekaa tu. Kuna watu wako hapa wakilala wanasikia mchanga sha. Oh Baba mbinguni. Ah. Na amekomaa, mimi ni Mwadventista. Sikiliza, Mwadventista anajulikana kwa power. Ngoja nikwambie, akitokea mtu wa Mungu mmoja hapa Magomeni, kanisa liko barabarani, ana power ya Mungu. Hili sio kanisa la kujenga. You need only one man with power from heaven. Akitokea hapa, kanisa hili linajengwa wiki hizi, linaisha lote. Lakini we are powerless, tumekomaa, tulete michango. Hubiri injili, mruhusu Yesu aingie ndani, have power. Alafu sikie, atokee mtu hapa ambaye akisema tu katika jina la Yesu malaria yote, alafu watu shh. Atokee hapa mtu anasema ukimwi, ukimwi, kaza jicho sasa, ukimwi kwa jina la Yesu. Atokee hapa uone. Akitokea hapa unaanza tu kueleza tunajenga. Mtu mmoja tu mwenye ukimwi uliomchosha akisikia piu, ambia hela zote za madawa naleta. Sasa je, mmekaa, why are you struggling? Why are you fighting? It's because you are powerless. Leo na wachana powerless. You need to ask God to give you power. Uwe Mkristo mwenye nguvu. Yaani hata kama uko dukani kwako, ukimwona tu mteja anakuja kwako, unamjua kwamba huyu ni mchawi, huyu ni mwizi, huyu ni nani. Sasa kuna wengine wanafanya biashara hapa, eti hela zao. Yaani unahitaji kuishiwa akili kabisa Mkristo kuamini kwamba mkaa unaweza ukatunza hela zako kwenye kopo. Yaani unahitaji kuishiwa akili kabisa. Yaani eti una Mungu, una Biblia kubwa, una lesoni, bado kwenye biashara yako umeweka mkaa kwenye akiba yako ya hela. Eti hela zisiende na chuma ulete. Umelogwa. Kama una kakopo ka hivyo ka mkaa, nyosha mkono namna hii. Nimekuona. Paulo na Sila wanapita, yule dada analia, hawa ni watu wa Mungu, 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 wamekuja kuhubiri habari njema ya wokovu wenu. Hivi niulize swali, huyu binti anaongea ukweli au uongo? Anaongea ukweli au uongo? Huyu ni binti mwenye mashetani, lakini anaongea ukweli. Nataka niwaambie leo, sio mara zote shetani anaongea uongo. Umenielewa? Sio mara zote shetani anaongea uongo, kuna wakati anaongea ukweli. Shida ni kwamba yeye anaitwa shetani. Sasa Paulo akakasirika. Kwa nini akasirike? Ni kwa sababu ujumbe wa kweli hauwezi kuhubiriwa na mapepo, haiwezekani. Haleluya! Paulo anachukia, anapata shida, maana anaona ujumbe wa kweli unahubiriwa na mashetani. Leo hii Waadventista wa Sabato hatuna wivu tunapoona ujumbe wa kweli unahubiriwa na watu ambao sio wa kweli. Hivi hawa niwaambie au nisiwaambie? Yaani unaona kabisa mtu sio wa kweli, lakini chenye anafanya ni cha kweli na ni chako, umeridhika. Tunasema haya mambo ni ya kina fulani. Who told you? Na umeridhika tu. Sikiliza, jana naambia usiwe na roho kama hiyo ya kuridhika. Paulo akageuka mtu wa Mungu. Ninawishi nipate mtu Magomeni mwenye power kama. Akageuka akaamuru katika jina la Yesu, ninakuamuru mtoke mtu huyu. Biblia Inasema saa ile ile litokee pepo hapa. Baba mbinguni, unaanza. Tuwe na knowledge pia ya kuombea mapepo. Eti pepo liko hapa, yeah! Pepo lenyewe la Kichina limeandaa kung fu. Alafu mtu anasema eti tupige magoti tuombe. Are you okay? Halafu uko kwenye pepo una Biblia yako. Eti sasa tuombe, eti toka, toka, toka. Hutodi kwamba power ya maombi inatoka kwenye Biblia hii. Halafu niwaambie, pepo haliombewi. Biblia inasema katika Marko, nimewapa mamlaka ya kufukuza, sio kuombea. Hakuna mtu anaombea mapepo. Mapepo hayana maombi, hayaombagi, ni kufukuza. Sasa unaweza ukafukuza eti hivi. Mtu anafukuza pepo. Tuombe. Baba Mungu wa rehema, unatujua kwamba sisi ni wadhaifu. Pepo likisikia kumbe muombaji mwenyewe ni dhaifu, linafanya kumbe wewe ni dhaifu. Ndio utaomba saa 4 mpaka saa 13 bado haliondoki, maana umeshasema wewe mwenyewe declaring kwamba wewe ni dhaifu. Eti mimi ni dhaifu, utusaidie, utuponye Mungu wa mbinguni. Kama kuna mtu ana dhambi hapa, ndio linasema huyu hapa, huyu hapa. Nataka nikwambie hamtaweza. Sikiliza, pepo linaondoka sio kwa sababu ya uimara wako, linaondoka kwa power na nguvu ya Yesu. Mwinjilisti mmoja, mama mmoja, sitamtaja. Tulikuwa katika huduma kama hii, nimekuta watu wanaomba. Eti kumbe wameomba kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 4 asubuhi. Nikauliza watu wa Mungu, mmekunywa chai? Eti hapana, mtu wa Mungu, pastor, tunakomana kazi ya Bwana. Nikamwambia kama ni kazi mnafanya hivyo mtakufa watumishi. Yaani nani aliwaambia msile kwa sababu ya mtu mmoja tu ana pepo? Nikamwambia mtokeni, toka wote, tokeni, tokeni. Nilifanya makosa siku hiyo. Nikamwambia pepo halifanywi hivyo. Pepo likiona mna program nzuri kama hapa, likiamua hapa linavuruga, halafu mnaanza yeah, toka toka, sitoki, ha, sitoki. Sasa ukiona hivyo wewe unafikiri sasa mama labda kuna mtu ana dhambi, mnaanza Mungu wa mbinguni, ikiwa kuna mtu ana dhambi nasema ha, nimemwona. Mtakoma. Mnahitaji kuelewa kwamba pepo sio la kuzungumza nalo, ni kuliamuru. Hapa sio ni Paulo anaanza kuuliza ati mko wangapi? Mmetoka wapi? Mmetumwa na nani? Mnataka kufanya nini? Mmemlogaje? My dear, acha kuagua. Fukuza jini. Anasema kwa mamlaka ya jina la Yesu mtoke mtu huyu, full stop. Kwa na niwaambie ukweli, mimi nilishaacha kuombea. Yaani nilishaacha hiyo kazi, ni ya zamani. Nilikuwa nafanya zamani nikiwa junior. Sasa hizi hamna. Ukiwa na pepo ukiniona tu linaondoka. Unalo? Kama unalo simama. Linaondoka. Hey. Yaani kuna level zingine unaachana nazo, unakuwa na level ya kuombea pepo. Level ya pepo ukikutana inaondoka. Yameanza kuondoka. Yaani mapepo nikiwa nahubiri tu kama hivi linaamka linaenda. Haleluya. Haleluya. Na leo nimeambiwa niwahubiri mpaka saa 4, kwa tulia tu. Maana nyinyi ndio mmejitoa sadaka leo. Paulo na Sila wanapita, akakemea likaondoka. Sasa kumbuka, wanadamu, ukitaka mwanadamu akushughulikie, haribu chakula chake, haribu ugali wake. Msemo mwingine unasema ukitaka mlevi akushughulikie, mwaga pombe yake. Huyu binti alikuwa ni mfanyakazi wa mtu mwingine. Ni kwamba amepakiwa majini ili awa anawaambia watu habari za zijazo. She was telling them what is coming tomorrow. Na wengi kwa sababu ya hofu ya mambo ya kesho wamepoteza pesa nyingi, wanaenda pale kwa yule binti anawaambia mambo ya kesho, wanalipa pesa nyingi, kama ambavyo leo watu wako hapa. Kuna mtu yuko hapa ametoka kwa mganga kuulizia eti mwakani atarudi kwenye hicho kiti au hatarudi. Na mtu mmoja aliniambia, sikiza, inasemekana kwamba hata uzee wa kanisa, kaza jicho, hata uzee wa kanisa watu wanaenda kuuliza kwa sangoma kwamba mzee, mwaka huu nitachaguliwa au sitachaguliwa. Na huwa anajiuliza kwenye uzee huko kuna posho?
Kaza jicho, naongea na wewe. Sasa kwa nini unataabika kiasi hicho? Mwisho wa siku nikaconclude nikasema nadhani baadhi ya wazee wanakuwa sio waaminifu ndani ya kanisa, ndio maana amekomaa anataka kuwa mzee every day. Kama umefanya kazi kwa nguvu ya Bwana kwa mwaka mzima, unakutosha kusema nimechoka. How comes umekaa tu 6, 7, 8? Mimi nawaambia ukweli, hupaswi kuwa mzee wa kanisa miaka 7, 8. Ni uongo. Then you are not doing the work. Paulo na Sila wakajikuta katika matata makubwa, maana wamegusa biashara ya mtu. Hata hapa mjini nimekuja kuambiwa kwamba kuna watu wana biashara, ameenda kuita ndugu zake vilema huko porini vijijini, wamewaleta da, wamewasambaza kila mahali. Jioni unakuta mtu saidia, saidia, unamwonea huruma, unampa chochote, unafikiri umemsaidia, kumbe kuna jamali na kitambi kabisa ndio linakula hizo hela. Sasa hii kazi ilikuwa kama hii, mtu ameletwa kutoka kijijini, amekuja hapa ana mapepo, kazi yake. Sasa ukiwa tajiri, na dunia hii ni ya rushwa, yule jamaa akapigiwa simu. Na ukiwa tajiri una marafiki wengi, na niwaambia kuwa tajiri una marafiki wengi. Na sio tu hilo, nitawadokeza pia kwamba ukiwa tajiri una connection na Mungu. Uongo? Ukitaka kujua ni hiki, ukiwa tajiri mfano na kampuni umeajiri watu 100. Ukiajiri watu 100, kila siku wanapotaka kwenda kulala wanaombaje? Wanaombaje? Ombi ni hili: Baba, bariki kazi ya mikono yangu. Hiyo kazi ya mikono anayoombea ni ipi? Si yangu. Kwa tajiri anaweza kuondoka kwenda kulala bila kuomba, maana kuna wengi wanamwombea. Wewe maskini umekaa, huna mtu wa kukuombea hata mmoja. Ukiacha kuomba umekufa. Sikiliza, huyu jamaa akapigiwa simu, halo rafiki, huyu binti ile biashara imecollapse nini? Kuna wageni hapa wanajiita si wainjilisti, wamekuja hapa wameharibu biashara. Ndugu yangu, jamaa akapiga simu Central, polisi wakaja wakawakamata Paulo na Sila. Paulo na Sila ni akina nani? Watumishi wa Mungu aliye hai, Mungu aliumba vyote. Kuna wakati Mungu anaweza akanyamaza kwenye situation ya maisha yako. Hiyo haina maana ameenda likizo au hayupo, ila anataka baadaye utukufu uwe mkubwa zaidi. Mungu amenyamaza, usiolewe saa hii ili baadaye uolewe USA, utukufu uwe mkubwa. Yaani kuna mtu ameshtuka sema, kweli? Kuna wakati Mungu anaweza akakuacha kwenye situation, yani akatulia kama vile hajui. Muulize Yesu. Wanaenda ndugu kumuuliza, rafiki yako yule mpendaye Lazaro anaumwa, njoo mponye. Yesu ndo kwanza anaendelea kuhubiri injili kule Perea. Jamani tubuni, Bwana hana habari. Biblia inasema akaongeza siku 2 mpaka yule jamaa akafa. Waambia sasa Yesu, basi ameshakufa, endelea tu na kazi yako. Sema sawa. Ndio akawaambia sasa ndugu zangu, twendeni tukamwamshe aliyelala. Kwa nini? Yesu anataka kutangaza kwamba mimi sio wa malaria tu, mimi sio wa mapepo tu, mimi sio wa kifadulo tu, hata kifo hakifui dafu kwangu. Haleluya. Kwa ukiona unachelewa kujibiwa, maana yake Mungu anaandaa tukio kubwa ambalo litaushangaza ulimwengu. Mtukuze Bwana kwa kusema amina. Hawa watu wakakamatwa, watumishi wa Mungu. Biblia inasema wakapigwa, Kiingereza sema stripped naked. Wakapigwa wakiwa wamevuliwa mavazi. Hivi unaonaje unakutana na mzee, mtu mzima amevuliwa mavazi, Kariakoo, mtaa wa Kongo, anapigwa kama mwizi. Amefanya nini huyu? Kazi yake aliyofanya kosa, ametoa pepo. Yaani kama mimi ningekuwa ndio mwinjilisti Paulo, nafanya kazi ya Mungu, nadhalilishwa vile, unadhani ombi lingekuwaje? Ningeomba nikasema, Baba, kama hii ndio kazi yako, na wewe najua you are powerful, na upo umekaa tu, nikamwambia ina maana Mungu wewe umekaa tu hapo mbinguni una enjoy life na unaona mimi mtumishi wako na sota namna hii. Sasa Baba, leo Ndio mwanzo na mwisho wa kukutumikia. Huenda lingekuwa ndio ombi langu, na huenda lingekuwa ni ombi la mtu mmoja hapa. Haiwezekani na tabiki. Mara ngapi umeomba hivyo wakati ulipopata changamoto? Wewe ni mzee wa kanisa, washirika walipokuamkia, baba kama vipi, chukua kazi yako. Wangapi wamesha resign kazi yako? Umeona? Lakini Paulo na Sila, Biblia inasema wakanapigwa, wanapigwa. Kuna tofauti ya kupigwa na kuchapwa, elewa. Kuchapwa ni kubageni. Vingapi? Viwili. Wapi? Huku, hapa. Bageni, kuchapa. Kupigwa ni everywhere with everything. Tofali, kofi, teke, buti, fimbo, mkoma. Wamenielewa wengine. Yote hayo ni kupigwa jichoni. Wapi? Walipigwa, damu zinavuja, wanatembezwa soko mzima, maana ni wageni hawa. Kwa nini? Wamekuja kufundisha mambo ambayo sisi hatuwezi kuyaamini. Wakapigwa. Mara ngapi umeteseka kwa ajili ya Bwana? Somo nasema upendo ni kushiriki, is to share. Paul and Silas, they were sharing the gospel, but inside the gospel wanapata changamoto, wanapigwa. Lakini nasema love also is to wait. Napenda akina Paulo na Sila, pamoja na kwamba wanateseka kwa ajili ya sharing of the gospel, walijua upande wa pili kwamba there is waiting, wakawa wanasubiri neema ya Mungu. Sikiliza, unapopitia changamoto kwa ajili ya Yesu, remember, wait, hold on. Muda mfupi Mungu atajitokeza. You are almost home. Subiri kitambo, utaona Bwana anafanya kitu kwenye maisha yako. Sikiliza, Paulo na Sila wakapelekwa mahakamani. Walipofika mahakamani wakamkuta jaji. Jaji akasema hawa wapelekwe gerezani. Wakapelekwa gerezani. Biblia inasema in the inner cell their feet were put into stocks. Mikatale. Mikatale ni vibao fulani vya mbao vinafungwa, unaweka mguu, wanafunga na screw, ni krr, krr. Yani damu haipiti, huwezi kukaa, huwezi kusimama, huwezi kulala. Sasa sijui unaweza nini. Wakiwa katika hali kama hiyo, wamefungwa ndani ya gereza. Gereza nalo lisema sio la Ukonga, sio la Keko, gereza la Kirumi, milango minne. Ndani katikati wamekaa watu wa Mungu waliopigwa, watu wa Mungu walioteseka kwa ajili ya Bwana. Katika hali kama hiyo, eti wanaimba nyimbo za sala, wanaimba nyimbo za kumtukuza Bwana, halafu wanaomba. Katika fungu la 25 anasema, panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kuimba nyimbo za sifa. Na washukuru sana watu wa Magomeni, wanajua kuimba. Kuna baadhi ya makanisa, baadhi ya Waadventista ambao wanadhani kuimba ni kazi ya watoto. Nikwambie, Mungu anakaa katikati ya sifa. Sikiliza ile Zaburi ya 150 fungu la 6. Anasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Yaani andiko lenyewe ndio linaishia na haleluya. Maandiko yote yanaishia na amina. Ni mstari huu tu unasema haleluya. Na sasa wale wanaosoma theolojia wanaelewa mwisho wa andiko huwa ni amina, lakini ili andiko linaishia kwa kusema haleluya. Ili ujue kwamba imeisha lazima useme amina, lakini inaishia kusema haleluya. Manake wamsifu Bwana, kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya, amina, haleluya, amina, haleluya, amina, haleluya. Ukiweka amina fungu nasema haleluya mpaka pumzi yako itakapokata ndio amina. Haleluya, haleluya. Saa ya kuimba watu wanatoa vitu vya ajabu. Wimbo unaitwa labda wimbo unasema cha kutumaini sina. Sikiliza wimbo ulivyo mzuri. Cha kutumaini sina ila Bwana na hivi na, lakini mwimbaji sura yake matukio ya siku za mwisho. Cha kutumaini sina. Hivyo kweli huyu mtu wa Mungu hana madeni, hana vikoba, hana nini, lakini anavyoimba haiwezekani.
Hawa watu wa Mungu wamepigwa, wanavuja damu kila mahali, lakini wanaimba nyimbo za sifa. Niwaambie, kama kuna staili ya kumpata Bwana katikati ya changamoto zako, imba nyimbo za sifa. Unaumwa, imba nyimbo za sifa. Umeachika, imba nyimbo za sifa. Umefukuzwa kazi, imba nyimbo za sifa. Utamwona Mungu. Na niwaambie, hii ndio usiku ambao Mungu alipoona watoto wake wanaimba, wakapiga beti la kwanza, Mungu akasikiliza mbinguni. Wakapiga beti la pili, Mungu akasikiliza mbinguni. Walipopiga chorus, Mungu akasema hapana, huwezi kuwaacha watu kama hawa wanaoimba bila kuwajoin. Ndio Mungu akawajoin katika chorus. Bahati nzuri, Biblia iko wazi katika Isaya, inasema Mungu mbinguni ndiko kiti chake na duniani ameweka miguu. Ninawaza tu kwamba huenda Mungu alipokuwa anaimba chorus pamoja na kina Paulo na Sila akajisahau, sijalijisahau Mungu, akapiga mguu namna hii, ti ti ti. Na sasa kumbe miguu ya Mungu iko duniani. Kilichotokea, fungu la 26 nasema tetemeko la ardhi lisilo la kawaida likatokea, lile gereza likatikiswa, milango ikafumuka, madirisha yakamwagika, mikatale ikabomoka, zile chain zikalegea. Haleluya! Usiombe Mungu adakie korasi ya maisha yako. Vile vifungo vilivyokufunga vitaregea, ile milango iliyofungwa itafunguka. Ndugu yangu, imba nyimbo za sifa ili milango ya biashara yako iliyofungwa ikafunguliwe. Imba nyimbo za sifa ili vile vifungo vilivyokufunga vya dhambi vikalegee kwa jina la Bwana. Niwaambie, sikilizeni, wengine tumedumu katika dhambi, dhambi mbaya tusizozipenda kwa sababu tu hatujui kuimba nyimbo za sifa. Dawa ni hii, hata kama unateseka, hata kama una shida na dhambi fulani, mtukuze Bwana, mwambie Bwana, mimi ni mdhambi, lakini angalau unanipatia nafasi ya kuja kanisani, jina lako litukuzwe. Furahia katika hilo. Kadri unapoendelea kuimba nyimbo za sifa, Bwana ataifungua milango iliyofungwa. Bwana atafungua vifungo vinavyokufunga. Imba nyimbo za sifa. Paulo na Sila wakashangaa, milango ya gereza imemwagika. Lilikuwa ni gereza, sasa limebadilika, limekuwa ni godown, ni hall. Watu wanajiuliza wafanye nini? Nikwambie, Bwana akikutendea muujiza ghafla unakuwa mshamba. Hivi nyie mnawajua wafungwa? Yaani wafungwa wengine wamefungwa maisha, mzee Nyondo, maisha, halafu milango hakuna. Hivi umefungwa maisha na mlango hakuna, unafanya nini? Yaani mimi nitegemea wafungwa baada ya kuona milango imefunguka wamenye mbio na kutimka. Lakini kwambie sio hivyo. Ukikutana na Mungu hauwezi kukimbia, unakuwa mshamba automatically. Wakaanza kushangaa, milango iko wazi, vile vifungo vilivyofunguka sio kwa ajili ya Paulo na Sila peke yake, ni kwa ajili ya watu wote. Nikwambie wewe hapo ukiomba, Mungu akibariki, habariki peke yako, anabariki wote wanaokuzunguka. Bwana jela alipoamka kwenye usingizi, anashangaa milango ya gereza iko wazi. Akasema, Mungu wangu, kibarua kimeota nyasi, nafanya nini? Akataka kutoa kisu ili ajimalize. Paulo na Sila akasema, sikiliza, stop, don't kill yourself, we are all here. Haleluya, wote tuko hapa. Bwana jela akasema, usinitanie, na wajua wafungwa wale wakorofi. Akaanza kuuliza, Magena upo? Nipo. Maturubanya upo? Nipo. Sasa, na Maturubanya yupo? Yupo. Ah! Haya, Kinjekitile? Nipo. Wanaambia mzee, hata kama wewe ungekuwepo hapa ungeyaona yaliyotokea, usingetoroka, ungeenda wapi? Tupo. Nikwambie, kuna saa Bwana akikutendea jambo unageuka tu kuwa mshamba. Siku moja nilisema, ukimwona bibi harusi analia ile saa ya kuolewa, sio kwamba anaogopa kwenda. Saa nyingine anajiuliza, jamani, ni kweli unanioa? Jamaa anasema ndio.
Anakumbuka vibuti na mateke aliyopitia, sema hatimaye naolewa. Machungu ya njia ngumu aliyoipitia, anatia kamchozi kidogo. Bwana akikutendea lazima ugeuke kushangaa. Hawa watu wote wametulia. Bwana jela alipofika kwa Paulo na Sila, Biblia inasema akapiga magoti akasema, Bwana zangu, sirs, what should I do to be saved? Nifanye nini ili niokolewe? Pale pale Paulo na Sila ni wainjilisti, hawana mchezo. Wakasema sikiliza, hawapotezi muda wainjilisti, labda kama sio wainjilisti. Mpokee Yesu wewe na nyumba yako ukabatizwe, nawe utaokolewa. Jamaa akasema mpaka hapo nimeshajitoa, twendeni nyumbani kwetu, twendeni nyumbani kwangu. Sikiliza, kama kuna watu walipata massage katika Agano Jipya kwa mara ya kwanza ni Paulo na Sila. Biblia inasema Paulo na Sila walipofika kwa bwana jela, bwana jela akaanza kuwaosha vidonda kwa maji ya moto, huku anauliza, mzee unaumia? Paulo anasema ya hapo kidogo. Anapitisha taratibu bwana jela. Huku bwana jela amemwambia mke wake, andaa meza ya vinono, ninaona kuku kuchi mrefu amekatwa shingo na miguu imetupwa. Acha nyie Dar es Salaam nakula miguu, miguu ilitupwa na vichwa ikatengenezwa samaki mbichi, wanaandaliwa. Paulo na Sila wanapokea maji ya moto taratibu. Ngoja nikwambie, kuna saa unataabika, lakini kuna saa Bwana ameiandaa kwa ajili yako wewe kushangilia. Paulo na Sila wameshatulia, wanaulizwa kiatu namba ngapi? Paulo anasema 40 au 40 na nusu. Leta. Wanapewa mavazi, wanavaa, wanakaa mezani, huku wanawaelekeza namna ya ubatizo, wanaambiwa chakula kiko tayari. Paulo na Sila wanapiga supu pale nyumbani, maana Bwana amekwisha kuwaheshimisha. To love is to wait. To love is to share. Share the gospel no matter the cost. One of the time God will glorify you. Muda unakuja Bwana atakutukuza. Paulo na Sila wanatukuzwa na Bwana katika nyumba ya bwana jela kwa sababu waliamua kushare. Jioni ya leo hatuwezi wote kuwa wahubiri wa Injili. Hatuwezi wote kuwa wainjilisti. Hatuwezi wote kuwa waimbaji. Hatuwezi wote kuwa kufanya kazi moja. Niwaambie, popote unapopata nafasi, shiriki kupeleka habari njema kwa watu wengine. Popote unapopata nafasi, kwa karama ulio nayo, hata kama ni ya kutoa michango, shiriki kupeleka habari njema kwa watu wa Mungu. Na huo ndio upendo. Unapokutana na changamoto katikati ya kazi ya Injili, wait. Omba Mungu, wait. Imba nyimbo za sifa, wait. Wewe imba nyimbo za sifa, Bwana anasema kuna saa atakutukuza. Paulo na Sila ilikuwa ni vizuri waende katika gereza, maana kumbe katika gereza lile walikuwa wameenda kwa ajili ya wokovu wa bwana jela. Jioni ya leo nataka niongee na bwana jela aliyekaa hapa. Bwana jela alipomwona Yesu, bwana jela alipoona power kutoka kwa Mungu. Sikiliza, Paulo na Sila hawakuhubiri injili ya maneno. They preached the gospel of power. Sikiliza niwaambie, injili ya makaratasi haiokoi. Tupone wa sabato. Injili ya kisasa ni power. Paulo anaomba, milango inamwagika. Bwana jela kwa nini asibatizwe? Wewe umekomaa, fungua kutoka, fungua toka, umefungua we mwenyewe. Ni nini kimetokea? Yaani umefungua mpaka imeharibika, imechanika, umeshona na kushoneleza, bado hujapata kitu. Watu wanataka ushuhuda. Ushuhuda sio kutembea na Biblia eti twende tukashuhudie. Ushuhuda halisi ni huu: nilikuwa mlevi, sasa Bwana amenibadilisha, ni mhubiri wa Injili. Huo ndio ushuhuda. Mnaniona, nilikuwa naumwa, sasa nimepona, Yesu amenitendea. Huo ndio ushuhuda.
Watu hawakuja kwa Yesu kwa sababu walisomewa andiko. Watu walikuja kwa Yesu kwa sababu watu waliona power. Jioni ya leo nataka niombe na mtu ambaye anataka power ya Mungu ikae ndani yake. Mtu ambaye anataka power ya Mungu iishi pamoja naye. Kijana ambaye anasema ninahitaji power, upendo wa Mungu unibidisha kushare, lakini power ni hitaji langu. Mtu kama huyo simame pamoja nami tunapokuwa tunaimba wimbo namba 13, umetuahidi, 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 umetuahidi. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani pako. Yesu uje kwetu utubariki. Yesu uje kwetu uwe karibu, umekuwa nasi. Wazee wa kanisa njoni. Tunakuhitaji mpaka mwisho, uje mkombo. Wazee wa kanisa walioko hapa wote waje. Upe neema tusikie Yesu utubariki. Yesu uje kwetu. Yesu uje kwetu utubariki. Yesu uje kwetu uwe karibu, uje utawale, uje utawale. Nyimbo, nyimbo, nyimbo nazo sala uziagize, imani izidi ikamilike, pendo liwe safi na njia nuru. Yesu uje kwetu utubariki. Yesu uje kwetu uwe karibu. Upendo ni kushiriki, upendo ni kuwa na subira. Lakini wapenzi, mambo haya hayawezi kufanyika mpaka Yesu amekuja kwetu, ameingia ndani yetu, ametutengeneza, ametupa nguvu, ametupa power. Ombi langu ni hili, Natamani kuona watu wa siku za mwisho wakiwa na power ya Mungu, maana imeandikwa hata katika neno, tena katika roho ya unabii, anasema siku za mwisho watu wa Mungu watakuwa na power kuliko ile ya Pentecost. Pentecost ilikuwaje? Ilifika mahala mpaka kile kitambaa cha mafua cha Paulo kikimdondokea mtu, malaria majini, kitambaa cha mafua. Ilifika mahala Petro hawezi kuwagusa watu wote, kivuli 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 kikipita kama hivi wazee hapa, kama mzee yote ana shida, kivuli, wow, wote hawa wote wote wanapona kivuli. Anasema eti siku hizi power itakuwa zaidi ya ile. Manake nini? Manake ni hivi, ukiwa tuna simu ya Pastor Masunga kwenye simu yako, ukifanya hivi malaria. Manake nini? Yani siku hizo itakuwa ni power more. Anasema makanisa yatakuwa wazi, watu watoka mashariki na magharibi wataingia ndani ya makanisa ya Bwana, watapokea nguvu ya uponyaji, wataondoka. Changamoto nayoiona leo, haya yaliyoandikwa siyaoni yakitimia. Je, ni siku hizi au ni siku zingine? Mwisho wa siku nagundua kwamba bado mioyo yetu haijajitoa kikamilifu kwa Mungu wetu. Tunaabudu kimwili, bado hatujakubali kuabudu katika roho. Ombi langu ni hili, sauti yangu inapokoma leo hapa Magomeni, sauti ya Bwana isikome kwenye masikio yenu. Kila wakati azungumze nanyi, aje kwenu, aje kwangu, ili tupate nguvu, tumalize kazi aliyotupatia. Leo nimesikitika kusikia kumbe kuna nchi hata tu katika division yetu zina washiriki 15. Jamani, 15 nchi nzima. We lack power. Tunahitaji nguvu ya Mungu kufikia maeneo haya. Nchi ambazo hakuna hata mshiriki zaidi ya wakimbizi. Hivi uliisikia hiyo mchana? Ulivyosikia moyo wako ulisemaje? Na tumejaa hapa na nyimbo ngumu, mpaka lini Bwana utaacha watu? Kumbe kuna watu hata hawajafikiwa na huyo Yesu. Oh, tunahitaji nguvu. Bwana tusaidie kumfikia kila mmoja, maana andiko nasema Yesu haji mpaka injili imeenda kote ulimwenguni. Kwa nini tumekaa tu? Kwa nini hatujafanya kitu kwa ajili ya hii? To love is to share. And when we get challenges in sharing, let's wait. Tusubiri, tuombe, tuimbe nyimbo za sifa. Bwana atajitukuza mwenyewe. Hawa nimewaita watuombee, lakini leo nimewaita waniombee mimi. Haleluya. Haleluya. Wiki nzima mmeombewa, hata msemi amina napoombewa. Nimewaita waniombee, sema amina. Yes. Wazee wataniombea, lakini mchungaji ameniangalia vizuri, atawaombea. Amen. Mchungaji atawaombea, ila wazee mmoja wao ataniombea. Bwana asifiwe. Sasa tunakwenda kuomba. Nataka niongee na mtu ambaye anasema, Pastor, hapa nilipo nina jambo zito sana. Usiku umeingia, ndio ninarudi nyumbani, sijui itakuwaje. Ninatamani Bwana afanye jambo ili sasa nipate amani, maana nina jambo ambalo sijui itakuwaje. Kama yuko mtu hapa ambaye ana jambo moyoni gumu ambalo hajui itakuwaje mara baada ya hapa, asogee mbele tunapokuwa tunakwenda sasa kuomba. Uje utawale sauti zetu, nyimbo nazo sala uziagize, imani izidi ikamilike, pendo liwe safi na njia
Hello, hello.
Basi kwa unyenyekevu tunaomba tufumbe macho. Mungu wetu na Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo tunakuja tena katika kiti chako cha enzi. Asante Mungu wetu kwa ujumbe wako ambao umetupatia kupitia kwa mtumishi wako Pastor Sadock. Kwa wiki nzima ametupitisha katika upendo Bwana ambao unathibitishwa na vitendo au vitenzi. Mungu, endelea kusema na mioyo yetu. Roho iliyokuwa kwa Paulo na Silas Bwana sasa ikaonekane katika upendo wetu, katika matendo yetu. Mungu wetu, upendo ukaonekane katika kusema kwetu. Upendo wetu ukaonekane tunavyosameheana, tunavyotii sauti yako kila siku Bwana, upendo ukaonekane wetu kwako Bwana. Asante Mungu wetu, umetufundisha kwamba tushare injili na watu wako Bwana. Kama hatuna nafasi Bwana, hata kwa sadaka yako inayoenda Djibouti, itakayoenda Somalia ambako hakuna washiriki hata mmoja, Bwana sauti yako ikasikike huko. Asante Mungu kwa ujumbe ambao tumepata asubuhi ya leo na jioni ya leo kukamilisha wiki ya maombi ya vijana. Bwana, endelea kuweka nguvu katika mchungaji huyu ambaye Bwana amejitoa kwa ajili ya kazi yako. Endelea kuweka nguvu katika mchungaji wetu ambaye Bwana kila siku analia kwa ajili ya kazi yako. Mungu wetu, tusaidie kuwa wanyenyekevu. Tusaidie kutokuamini kwetu Bwana. Sasa tukaone matokeo katika nguvu utakayoweka kwetu. Mungu wetu, tunapoanza wiki nyingine, nguvu iliyopatikana kwa wiki hii Bwana ikaonekane kwa namna tutakavyoishi na watu wengine, ikaonekane katika biashara zetu Bwana, ikaonekane makazini kwetu kama sisi ni viongozi Bwana, lakini hata kama ni wafanyakazi wa kawaida Bwana, nguvu hiyo ikaonekane. Kristo atakapotembea Bwana, majini yakatetemeke. Tutakavyoomba Bwana, usikie sauti yetu. Tutakapoombea watu walio wagonjwa Bwana, ukasikie maombi yetu. Kuna mgonjwa Kreta anakwenda kesho India kwa ajili ya matibabu. Tumeomba Bwana apone hata kabla ya operation. Lakini kikupendeza ya kwamba madaktari wafanye operation, tunaweka wote katika mikono yako Bwana. Huyu mtoto wako atakaporudi ashuhudie matendo yako makuu. Tunapoachana na ndugu yetu Pastor Sadock, asiseme kwamba hii ndio sauti ya mwisho hapa Magomeni, bali ikawe ni sauti ya mianzo katika mianzo mipya tena Bwana. Kampatie neno lako jingine atakalokuja kusema nasi. Endelea kumbariki katika huduma yake. Endelea kumbariki anapochunga watoto wetu huko shuleni. Katika jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Ni kualike kuomba kimoyomoyo, kisema na Mungu kwa maneno machache kuhusiana na lile ambayo ni haja ya moyo wako. Mungu wetu anasikia, na mimi tu nitaomba maneno mafupi nikiamini Mungu wako anakusikia. Mwambie Mungu kuhusiana na ile kazi, ile biashara. Mwambie kuhusiana na upya wa maisha yako ya kiroho. Mwambie kuhusiana na familia yako. Anakusikia. Baba yetu na Mungu uliye mwema, hawa ni watoto wako ambao wamebaki mpaka dakika hii kuisikia sauti yako. Bwana, ninakuomba sana kwa neema yako na kwa nguvu zako, kwanza walinde na yule mwovu asipotee hata mmoja. Wakati mwingine kuna kusimama na kuanguka, lakini nakuomba sana Bwana, Watie nguvu, tutie nguvu, tukasimame mpaka unaporudi mara ya pili. Ninaomba kwa ajili ya dada yule anayetamani kupata mwenzi wa maisha. Naomba kwa ajili ya kaka yule anayetamani kuwa na familia. Wazazi wanaowaombea watoto wao, watoto wanaowaombea wazazi wao. Naomba kwa ajili ya uchumi wa kila aliyesimama hapa. Baba, tuangalie kutoka mbinguni na kututendea sawasawa na mapenzi yako. Mwangalie mama yule anayetamani kusikia sauti ya mtoto katika nyumba yake. Mwangalie baba yule ambaye hajui hata atalipa nini kwa ajili ya watoto wake masomoni. Mwangalie kila mmoja anayemimina moyo wake kwako Bwana. Bwana, na umwage Roho wako Mtakatifu jioni ya leo katika kundi hili. Tufundishe kuwa na imani. Tufundishe kukusubiri. Tufundishe kuisikia sauti yako. Tuonyeshe mahali ambapo tutatupa majarife, tutapata fedha kwa ajili ya maisha yetu na kazi yako. Asante Bwana kwa sababu umetuamini kuishi katika siku za mwisho. Utushindie na majaribu ya shetani. Tunapoondoka Bwana, utubariki na kutulinda. Tunapoondoka Bwana, utuangazie nuru ya uso wako. Tunapoondoka Bwana, utuinulie uso wako na kutupa amani. Baba, tushikilie mpaka mwisho. Tuokoe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Bwana Mungu awabariki sana.